California imekuwa jimbo la kwanza nchini Marekani kupitisha sheria inayokataza ubaguzi kwa msingi wa nywele. Sheria hiyo imewafurahisha Wamarekani weusi ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakibaguliwa, hususan wanapoingia maofisini wakiwa na nywele zao asilia. Raina Brooks Lott, mtetezi wa haki za wenye nywele asilia, anasema jamii ya Wamarekani iliwalazimisha Wamarekani weusi kujibadilisha ili wafanane na watu wengine.
We're basically the only people who have hair that is different than others.
Kimsingi sisi peke yetu ndio wenye nywele tofauti.
Pretty much everyone else has either straight hair or
Wengine nywele zao ama zimenyoka au ni laini laini zenye mawimbi.
wavy hair. So in order for us to kind of blend in, we had to relax our hair and make it straighter.
Katika kujaribu kufanana nao, tumekuwa tukilazimika kuzilainisha pia nywele zetu.
And
Gavana wa California Gavin Newsom kutoka chama cha Democratic aliyetia saini sheria hiyo amesema kisa cha mwaka jana ambapo kijana mweusi katika jimbo la New Jersey alilazimika kuzikata nywele zake za rasta ili aruhusiwe kushiriki mashindano ya mieleka ni mfano hai wa ubaguzi kwa msingi wa nywele. Gavana huyo amesema California haitaki kumshushia yeyote hadhi yake.
There's a human element to this.
Kuna suala la ubinadamu hapa. Hatutaki kumshushia mtu hadhi yake. Sivyo tulivyo kama wa California. Sisi ni jimbo lenye mchanganyiko wa watu wa kila aina.
Diverse democracy.
Seneta wa jimbo la California Holly Mitchell, ambaye ni Mmarekani mweusi aliyechangia pakubwa kusainiwa kwa sheria hiyo, amesema aliamua kuipigia debe baada ya kung'amua kuwa haki ya mtu yeyote kutunza nywele zake katika mtindo wa asili haikulindwa kisheria.
The way my hair grows out of
Nywele zangu kama mwanamke mweusi zinamea kulingana na asili yangu kimaumbile, lakini kesi nyingi zilizopelekwa mahakamani na wafanyakazi waliobaguliwa ziliamuliwa kwa kuwapendelea waajiri, kwa sababu hakukuwepo sheria ya kutambua asili ya maumbile ya mtu.
race-based traits.
Mbali na California, jimbo la New York pia limeidhinisha agizo lenye uzito wa kisheria linalolinda haki za watu wanaoamua kutunza nywele zao katika mitindo ya kiasili. Kampuni ya vifaa vya urembo ya Dove iliunga mkono sheria hiyo.